Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Kijana Patrick Zimba mwenye umri wa miaka 35 mkazi wa Mwananyamala jijini Dar es Salaam amekutwa amejinyonga na kufa chumbani kwake usiku wa kuamkia leo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Bi Salama Chaurembo ameeleza namna ilivyotokea tukio hilo mara baada ya kupewa taarifa juu ya kujinyonga kwa kijana huyo, na hapa anaeleza zaidi.
Najiandaa kutaka kuja huku, kuna baba mmoja ambaye anaitwa Edi alinifuata nyumbani kwangu na kuniambia, mwenyekiti, kuna msiba umetokea, kuna mnyasa amejinyonga. Nikaja mpaka hapa kweli nikahakikisha ile tukio limefanyika, na baada ya hapo nikaamua kuwapigia simu polisi ili waweze kuendelea na taratibu nyingine kwa mujibu wa sheria. Tukawasiliana na polisi na polisi waliniitika. Baadaye polisi wakaja. Kwa bahati nzuri wamegundua imekutikana barua ambayo inaeleza tatizo ni mahusiano ya kimapenzi baina yeye na binamu yake.
Akaja kwangu kabla ya kusafiri mwezi uliopita, akaja kwangu kuja kuniambia kwamba mimi nataka kujiua kwa ajili ya mwanamke fulani, naomba kaka ongea naye, mpigie simu. Akanipatia namba yake huyo mwanamke, nikaongea naye, nikamwambia mdogo wangu anataka kuja kufanya nini? Kujiua kwa ajili yako, kwani kulikoni, mliahidiana nini? Akaniambia bwana, mimi siwezi kufanya nini? Kuolewa na nyie, ni kuolewa na binamu yangu. Ndio leo nikamtuma mdogo wangu, naambia bwana, nikamtuma mtoto wangu nenda kanichukulie basikeli kwa nani? Kwa babako mdogo. Kuja huko ndio kamkuta yule bwana mdogo kafanya nini? Kajining'iniza.
Yaani marehemu na Patrick nafahamu kama ni mpangaji wangu na amekuja kupanga nyumbani kwangu. Yaani asubuhi wakati na deki ukumbini niliona watu wengi wanakuja huku uani. Sasa nikasema mbona watu wanakuja huku ndani kuna nini? Sasa nimekaa kidogo nasikia tu wanalia. Kutoka nje mjomba wake akaniambia njoo ushuhudie, unaona kilichokuwa humu ndani. Kuingia ndani kweli nilichanganyikiwa nilipoona Patrick amechukua mwezi ule. Yaani nililia sijawahi kupata kusikia.